Sasa uwajibikaji nini? Accountability Kiingereza chake. It's the ability or willingness to take full responsibility of your decisions, your actions and your outcomes. Ni uwezo wa kuchukua full responsibility, kuwajibika kwa decisions, maamuzi unayofanya, matendo yako pamoja na matokeo. Hiyo inaitwa uwajibikaji au accountability. The ability and willingness to take full responsibility for your actions, for your decisions and for the outcomes. Unachukua full responsibility kwamba mimi nahusika kwa 100% wa matokeo yangu, matokeo ambayo yametokea na matendo yangu. Kwa hiyo kwa wafanyakazi wa shule ya Queen of Angels, uwajibikaji au kwa mwalimu kwa mfano, au mtu anayewajibika hasubiri kuwa supervised. Hiyo ni irresponsible. Irresponsible people ndio wanasubiri kufanyeje? Kusimamiwa. Accountable people hawasubiri kusimamiwa. Ana own mistake ambao amefanya. Kama kuna makosa amefanya au amechelewa kazini au amechelewa kufanya kitu fulani, ana own tatizo na kusema mimi nahusika. Mtanielewa hapa na itawasaidia sio kwenye kazi tu na mpaka kwenye maisha yenu ya kila siku. Na accountability ni ile kurespect pia standards ambazo zimewekwa. Respecting standards, timelines and school requirements. Huyo mtu yuko responsible, ambao anaishi sawasawa na standards zilizowekwa za shule. Kwa hiyo kwa nini uwajibikaji ni muhimu sana kwa wafanyakazi? Niseme mambo manne. Kwa nini uwajibikaji ni muhimu kwa wafanyakazi? Why responsibility is essential. Kwa nini uwajibikaji ni muhimu kwa mpishi, kwa dereva, kwa mlinzi, kwa walimu? Kwa nini? Jambo la kwanza, kwa mfano nikiongelea kwa walimu, teachers are role models. Nadhani mnafahamu hivyo. Not only teachers. Sasa nikija hivi, nimewaambia kwa sababu kutokana tulioanza pamoja. Mfanya usafi, kuna wanafunzi wanakuja hapa, wao sio mwalimu tu. Akimwona tu kila mtu hapa shule, yeye anamchukulia kama ni nani? Kama ni role model. Sema role model.
Role model.
So students, they are learning accountability by observing their teachers. Wanajifunza uwajibikaji kwa kuwaangalia walimu wao, si ndio? Wanajifunza uwajibikaji kwa kumwangalia dereva. Anajifunza uwajibikaji kwa kumwangalia mtu wa usafi. So accountabilities start with teachers and flows to students. Uwajibikaji unaanza kwanza kwa mwalimu, alafu unaenda kwa nani? Kwa wanafunzi. Kwa hiyo cha kwanza, kwa nini nyinyi mko kwenye maeneo ya shule uwajibikaji ni wa muhimu sana? Kwa sababu ninyi ni role model. Mimi nakwambia wanafunzi wanajifunza sio masomo ya biology tu, anajifunza kila kitu. Si ndio? Kila kitu, hata kama usemi. Anajifunza. Anajifunza driver anavyoheshimu, anajifunza mtu wa usafi anavyo behave, anajifunza kila kitu kwako. Kwa hiyo wewe ni role model. Ni kama tu mtoto wako. Si unajua mtoto anajifunza kila kitu kwako. Hii ya kuongea hiyo, acha hivi, wewe ni mlevi unaambia mtoto acha ulevi, unapoteza muda. Poteza muda. Atajifunza anachokifanya baba ndio sahihi. Kwa sababu baba ni nani? Role model. Sasa niliwachekesha hapa tukiwa shuleni, tukiwa chuo pale siku moja ofisini tuna sehemu inaitwa ni kasehemu ka kunywea chai hivi. Inaitwa common room. Tunakutana pale saa 4, walimu wote tunakuja kunywa chai pale, vitafunwa vinakuwepo. Sasa kuna siku tukiwa pale pale kwenye mijadala hivi, kuna mtu akatuma watoto wa shule ya msingi, si shule gani, lakini wapo ndani ya basi. Ndio wamewekewa ule mziki ambao nilisema sasa hivi. Ile nime basi nitongoze. Kwa hiyo vitoto vya kike visichana vidogo darasa la pili la tatu vinavua mpaka ile sketi ile vinakatika kwenye gari. Yaani vinacheza vinacheza vinakatika. Watu wakatuma wasema sisi dunia sisi tunaenda wapi? Watu tukawa tunajadiliana.
Aise, dunia sasa wanafunzi, niambia wanafunzi wa shule ya msingi hivi hao itakuwaje? Akatuma ingine wa mama ndio anacheza ile, wa mama wako kwenye harusi sijui. Mama ameweka paka mguu kwenye meza, mimi achwa teke basi nitongoze. Mama anacheza. Tukajiuliza hawa watoto wamejifunza wapi? Eh? Kwa wazazi. Hii biashara kusema dunia imeharibika ni uongo. Sema wazazi wamefanyaje? Wameharibika. Sababu we are role models. Mtoto anakopi kila kitu kutoka kwa mzazi. Mimi sasa hivi anajua tukisema tusali atakimbia ni kupiga magoti. Anajua tukirudi baba lazima tusali. Kusali ni kufanyaje? Ni kupiga magoti. Anajifunza kutoka kwa mzazi. So na nyinyi ni wazazi. Driver, wewe ni mzazi kwa wale watoto uliowabeba kule. Wanakuona. Yaani unachofanya atakopi. Ndio maana tukasema nyinyi mna mold generation, mnatengeneza kizazi. So cha kwanza, why responsibility is essential for workers? Because you are the role models. Nyinyi ni role model wa watoto. Anajifunza kila kitu kutoka kwako. Waafrika ndio tunafanya mchezo, lakini ukishazaa kuna mambo itabidi uache kwa sababu ya mtoto. Ulikuwa mlevi, acha pombe kwa sababu ya mtoto. Acha kwa sababu ya mtoto. Ndio maana Mungu amekuheshimu akakupa kiumbe duniani. Tunaenda pamoja jamani?
Ndio.
So you are role model. Jambo la pili, why accountability is essential for workers. Ya kwanza tumesema because we are role model. Ya pili, school excellence depends on workers' accountability. I will come again. School excellence depends on workers' accountability. Excellence Kiswahili chake ni ubora wa shule unategemea wafanyakazi ambao wako accountable. Nitaelezea ubora wa shule. Na hapa wale ambao labda mkwepo, nimeanza ninapoongelea wafanyakazi simuongelei mwalimu. Si tumeelewana wote? Great schools are built by self-driven workers. Shule zote bora zinafanikiwa kwa sababu ya walimu ambao wamejitoa kutoka ndani kufanya kazi, wanawajibika. Ndio tunatengeneza shule. Shule bora zijengwi kwa majengo, msije danganywa hivi. Kuna shule tunazijua za kawaida kabisa hazina majengo mazuri, lakini wafanyakazi wake wako self-driven, wanawajibika wao wenyewe. Tunatengeneza shule bora. The same apply kwenye kazi yako huko, shughuli zako binafsi utakayofanya. Kama hauna watu ambao wako self-driven, wanafanya kazi kwa kuwajibika, they are accountable, utapata matokeo. Accountability now it's the bridge between commitment na results. Accountability, mtu yote ambaye yupo accountable anatengeneza ile kitu kinaitwa commitment. Niliongelea pale. Ile commitment ndio itapelekea matokeo bora. Tunaenda pamoja? So accountability is what protect the excellence. Excellence, ubora wa shule unalindwa na watu ambao wanawajibika. Wanaitwa accountable people. Ubora wa shule unalindwa na watu ambao wanawajibika. Kwa hiyo tukishawajibika tutalinda ubora wa shule. So school excellence depends on workers accountability. Hiyo ni point ya pili kwa nini uwajibikaji ni bora. Wa kwanza tumesema you are the role model, si ndio? Ya pili, excellence, ubora wa shule unalindwa na watu ambao wanawajibika. Jambo la tatu, accountability build parents trust. Uwajibikaji siku zote unaleta kuaminika na wazazi. Wazazi wataamini shule yenu kutokana na watu ambao wanawajibika, kwa sababu accountability ina tabia ya kujenga trust kwa mtu. Ya, mtazamaji, napenda kukaribisha kwenye kampuni yetu inaitwa LifeRise Academy. Ni kampuni ambayo inajihusisha na utoaji wa training kwa makampuni. Tunamshukuru Mungu tumefanya kazi na makampuni mengi sana mpaka sasa. Tunaamini katika kurise, katika kuinua watu, watendaji. Ukiinua wafanyakazi, umeinua kampuni. Tunafundisha masomo ya emotion intelligence, namna kujua kutawala hisia, mambo ya uwajibikaji, accountability, mambo ya mindset transformation, mambo ya stress
Management. Tunaamini kabisa ukifanya kazi na sisi utapata matokeo yaliyochanya. Pia tuna kitengo kwenye LifeRise Academy kinachohusiana na masuala ya mahusiano, relationship. Tunajua sasa hivi kuna changamoto kubwa sana za mambo ya marriage. Divorce rate imekuwa kubwa sana nchini kwetu. Kwa hiyo tuna kitengo maalum ambacho tunatoa counseling ya masuala ya ndoa. Tuna masuala ya premarital counseling, tunazitoa counseling mbalimbali za ndoa tunazitoa. Kwa hiyo tunaomba wasiliane na LifeRise Academy ili uweze kupata mafundisho mbalimbali ambayo yataweza kusaidia. Tutafurahi kufanya kazi na wewe, kampuni, mtu binafsi, tunafanya kazi na wewe na tutakupa kitu kilicho bora. Tunaamini sana katika excellence. Kwa hiyo karibu sana LifeRise Academy. Wasiliana na sisi kwa namba hizo hapo. Mungu akubariki sana.
Unajua ukichelewa ukaja ukakiri, samahani, nimefanya kosa, yule mtu atajenga trust kwako kuliko yule ambaye anajitetea. Anasema nimesababishwa na foleni. Kwani ulikuwa hujui kuna foleni Dar es Salaam? Ah, huko ni Pwani. Yaani ukiwa accountable unatengeneza trust hata kwa mtu na mke wake. Ukiwa accountable kwa mambo ulioyafanya unajenga trust kwa yule mtu. Ninyi mkiwa accountable kwa matokeo, kwa changamoto, wazazi watajenga trust kwenye shule. Tunaenda pamoja? So accountability building parent trusts. Parent trusts schools that demonstrate responsibility and professionalism. Wazazi wanajenga imani kwa shule ambazo watu wako responsible, watajenga imani. Ijange imani ikijengwa, nini kinatokea? Waaminifu, si ndio? Wataanza kutangaziana, si ndio? Ah, ile shule safi sana. Yaani ile mwalimu wake ni mkweli, walimu wake, wafanyakazi wake, akikwambia hichi ni hichi. Sasa sio mwalimu anasema hichi, driver anasema hichi, hichi, watu hawajengi. Kwa hiyo na tatizo la uzuri wenu nyinyi, hizi business kama hizi zinajiendesha kutokana na trust. Trust, watu wanatangaza, si ndio? Atamtangazia huyu, ah, mimi pale ukipeleka, ya, wafanyakazi wa pale ni waaminifu sana, si ndio? Yule anamwambia yule, yule anamwambia yule, yule anamwambia yule. Shule inapanuka, shule ikiwa juu, mambo yakiwa mazuri, na sisi mshahara si unakuja, si ndio jamani? Jambo la nne, why accountability is essential. Tumesema ya kwanza, you are the role model. Ya pili, school excellence is built or is protected na accountable people, si ndio? La tatu, accountability builds parents trust. Ya nne, there is no excellence without accountability. Asikudanganye mtu. No excellence kwenye jambo lolote bila accountable. Hakuna ubora bila kuwa mwajibikaji. Asikudanganye mtu, haiji kwa kuombewa na haiji kwa maombi. Excellence yoyote inahitaji accountable people. Uwe accountable. So there is no excellence without accountability. You know, knowledge without accountability ina produce weak results. Kwa mfano, tunaweza tukawa na wafanyakazi kabisa wana maarifa, wana A, lakini kama hawako accountable hatutapata, they are knowledgeable, si ndio? Lakini hawako accountable, tutapata matokeo mabaya. Afadhali umpate hata mtu ana akili nyingi, he is not knowledgeable, lakini yuko accountable, utapata matokeo mazuri. Si kama unanielewa? Ndio iko hivyo. Knowledge without accountability tutapata weak results. Lakini knowledge hata kama ni ndogo na accountable people, na watu wanaowajibika, tunapata matokeo makubwa. So kikubwa, hata kama una duka lako, hata kama una nini, jenga uwajibikaji wa wale watu, tutapata matokeo mazuri tu. Ndio siku hizi tatizo, tuna watu wana akili sana, wana A but they are not accountable. Kila kitu wanalalamika. Nitakuja kuzielezea hizi. Ni walalamishi, walalamishi. So usitegemee kupata matokeo mazuri. So there are four pillars of workers' responsibility. Kuna four pillars. Hizi ni research zimefanyika kabisa na watu. Four pillars of worker responsibility. Four pillars ni kama nguzo nne za uwajibikaji. Nguzo ya kwanza ni kama nyumba. Tatizo sina, ningewaonyesha hapa. Kwanza inaanza kila mfanyakazi. Nguzo ya kwanza ni accountability to students. Oh, nyinyi mnaitwa pupils au children. Wote sasa, kutokana na nilivyoongea toka asubuhi, wote nguzo ya kwanza, wote tuko accountable kwa wanafunzi kwa sababu they are our client, si ndio? So that is one accountability ya kwanza. Your accountability to nani? To student. Yawe driver, you are accountable kwa wanafunzi. Awe mpishi, You are accountable, si ndio? Awe mwalimu, si ndio? Teaching, mwalimu, you are accountable to students. Kwa nini? Teaching lazima nifundishe with full preparation. Lazima niwe nimejiandaa. Tunaenda pamoja, eh? Uelewe au ujue kwamba every learner has the opportunity to succeed. Nimeliongelea pale. Kila anayejifunza anayo nafasi ya kujifanyeje jamani? Kila mwanafunzi anayo nafasi ya kuendelea kufanikiwa. Hakuna, nimewaambia hakuna mwanafunzi ambaye hana akili, hayupo. Hayupo. So you are accountable. Wewe kama umepewa darasa, chukulia 100% I'm accountable kwenye darasa. Usianze kuleta visingizio. Mimi niko full responsibility. Dereva, I'm full responsible kuhakikisha wanafunzi wanafika salama kazini, yani shuleni. Mpishi, niko full. Sasa hiyo ukiwa nayo hiyo inatengeneza kitu kinaitwa commitment. Ile commitment ndio itakusababisha kuwahi kazini. Si kama mnanielewa? Ile commitment ndio itakusababisha ujiandae vizuri. So wote tuko accountable kwa wanafunzi. Lazima mwalimu afanye monitor ya student progress, si ndio? Not just, sio tu kudeliver lessons. Unaangalia progress. Huyo nimempokea hapa, vipi maendeleo yake? Amesogea, anazidi kuimprove, progress yake ikoje? Anasonga mbele au anarudi nyuma, si ndio? That is, sisi wote tuko accountable. Kwa kila mtu hapa anawajibika kwa nani jamani? Kwa wanafunzi. Nadhani kama mfahamu, a student may forget some of the complicated formulas, lakini kamwe hawezi kusahau standard ambazo mmewamold. Anaweza akasahau maformula yote magumu, ila atasahau namna ulivyo mold, namna ulivyomtengeneza kitabia, kumkuza, kumpenda, kumfanyia, hiyo hawezi sahau. Formula atasahau. So sisi walimu, sisi wafanyakazi wote mpo mnahusika na nani jamani? Na shule. Sawa? Ndio maana wanatuambia kwamba accountability is not just a policy, it is a legacy. Accountability sio sheria tu ambazo mmeziwekewa, ni nini? Legacy unayoiacha baada ya wewe kuondoka, kile unachokiacha ndio accountability. Utanielewa? Ukiishi, nitaongelea baadaye. Ukiishi kwa policy, wewe sio accountable. Yaani ukiona mpaka uwekewe kamera ndio uwahi kazini, wewe sio accountable. Si kama mnanielewa? Wewe sio mfanyakazi. Yaani mpaka uwekewe kamera, mpaka awepo mtu anakaa na daftari pale, walioingia, nani amechelewa? No, sasa hiyo you are not accountable. Wewe unaishi kwa sababu ya policy. Na hiyo una ubaya wake, nitawaambia baadaye. Inatakiwa accountability iwe mindset. Mindset. Na wewe angalia, lazima utafika mbali. Ukishakuwa na hiyo attitude, lazima utafika mbali. Ukishakuwa na. So pillars ya kwanza, we are responsible to pupils. Wote hapa tunahusika kwa sababu hii shule, hii ni shule. Ingekuwa unafanya, ningefundisha hoteli ningewaambia mko responsible na wateja, si ndio? Ninyi kila mmoja hapa you are responsible to pupils. Ya pili, accountability to professional standards. Wote walimu mna standards zenu, si ndio? You are responsible to professional standards. Reporting to work on time, you are responsible, si ndio jamani? Na mlisema hapa wakati nasoma makaratasi yenu, huyu anawahi kazini. So hiyo ni professional standards zinakutaka nini? Professional standards zinataka nini? Mimi mwalimu nifike saa 2, hiyo ni standard. You are responsible, you are accountable, unawajibika kumeet hizo standard. Following the curriculum, si ndio? And academic schedules, mnazifahamu kila mwezi wangapi likizo, si ndio? Wewe uko accountable na professional na standard zilizowekwa za kufuata curriculum iliyowekwa. So responsible kwa wanafunzi, lakini iko responsible au accountable kwenye nini? Professional standards, si ndio? Maintain quality za kufundisha kwa wanaofundisha, maintain quality za driver kuendesha, maintain quality za chakula, si ndio? Because accountability is doing the right.